Huyu ni mzee Manyanda Lutandi, miaka 77, na hawa ni kati ya wanafamilia, baadhi yao wakikabiliwa na majeraha, hasa mke wa mzee Manyanda. Nyuso zinaashiria huzuni. Tatizo ni usalama wao, hasa baada ya tukio la Disemba 20 usiku kuvamiwa, kuvunjiwa nyumba yao na kupigwa na watu wasiojulikana.
Kwenye saa 6 ya usiku wakaja, nikasikia mlango po, hicho ni kinini? Matoshi yanang'aa, kimbilia na rufimbo, piga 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 piga, jamani, nakufa nini? Basi huyu mama alipigwa akazimia, ila mara ya kwanza aliyempiga alimuona.
Mzee Manyanda anasema ni mwaka sasa kukiwa na mgogoro wa ardhi, japo sasa umeunganishwa na imani za kishirikina, jambo linalompa hofu ya kuuawa, huku baadhi ya wananchi wakisema mauaji kwa imani za kishirikina kijijini hapo ni jambo la kawaida.
Naitwa Nice Lukusa. Mimi usalama wangu naomba serikali nisaidie, na hapa sina, si salama wala wako wanavizia vile vile.
Haya mambo yamekuwa yakifanyika kwa watu. Wakati mwingine nyumba zinachomwa na mioto kabisa na mifugo inakatwa, wakati mwingine mambuzi yanaishia humo yanateketea.
Kaimu afisa mtendaji wa kijiji cha Kibuye Elina Kamzora amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo na kwamba aliwezesha kupatiwa matibabu kwa wazee hao kabla ya washukiwa kukamatwa na kufikishwa polisi.
Akaniambia kwamba kuna watu wanaowahisi huenda ndio waliofanya ile tukio. Akanitajia majina kwamba ni mtu na baba yake. Kwa hiyo mimi nilichokifanya niliagiza mgambo kwamba nendeni mkawaleta hao watu, niliwaunganisha na watuhumiwa. Kwa hiyo waliongozana moja kwa moja wakiambatana na mgambo.